Maeneo mawili katika kaunti ya Murang'a yametengwa kwa minajili ya ujenzi wa nyumba za gharama ya chini kwa ufadhili wa serikali kuu na serikali ya ugatuzi.
Sasa mnaona hii ndio ya kwanza.
Serikali ya kaunti imetenga ekari 10 katika barabara kuu ya Thika na Kenol.
We want to make sure that there is affordable housing here done because there is a lot of land available. And in fact, what the governor is making available is only a fraction of the potential of what can be done here.
Nyumba hizi zitakuwa za umuhimu si kwa wenyeji wa Murang'a bali pia na wale ambao wanafanya kazi Thika na maeneo ya Nairobi.
We can get all the counties, for example, to do what Murang'a has done. You can imagine single-handedly in one day, we could possibly be able to bring almost 100, 200,000 homes across the country just being constructed. If you take 2,000, another one takes 2,000.
Eneo la pili litakuwa jijini Murang'a ambapo patajengwa nyumba zaidi ya 300. Nyumba hizi zitatumika na wafanyikazi wa kaunti na serikali kuu.
We've already signed the agreement between the county government and the national government through the ministry that we are in it, we want to partner with the national government in terms of providing affordable housing.
Katibu katika Wizara ya Makazi na Ustawi wa Jiji, Charles Hinga, alizuru kaunti hii, lengo likiwa ni kutambua eneo ambapo nyumba hizo zitajengwa.
We want to make sure that there is affordable housing here done because there is a lot of land available. And in fact, what the governor is making available is only a fraction of the potential of what can be done here.
Hinga aliandamana na Gavana Mwangi wa Iria ambaye alisema mradi huo wa ujenzi wa nyumba hizo za gharama ya chini unapata matatizo ya kupata ardhi. Iria aliongeza kuwa utoaji wa nyumba bora za makazi ni ajenda ya serikali kuu, huku Rais Uhuru Kenyatta akiwa na nia ya kuona karibu kila Mkenya anamiliki nyumba.
We are going to create a cooperative or a joint vehicle together with the national government, with his ministry, preferably a cooperative, so that we use that vehicle to mobilize those people who are in need of or would want to partake of the low housing project benefits.
Iria pia aliwataka wenyeji kujiandikisha kwenye mradi huu akisema ndio watapewa kipaumbele wakati wa kugawana nyumba hizo. Maeneo ya ujenzi wa nyumba hizo Kenol ni Makenji na Kabati, jambo ambalo litachangia katika ustawi wa uchumi wa Murang'a ya Kusini. Anthony Muthiani, Undugu TV.